Kuna vitu vilipelekea Mungu amkumbuke Nuhu. Sasa inawezekana kabisa katika maisha ambayo umeishi siku zote, pale mahali ulipo, kuna vitu ambavyo vinapelekea Mungu akukumbuke. Haijalishi pale Nuhu mazingira yalianza kuharibika au mazingira yalianza kuwa vipi, lakini tunachojua neno linasema, lakini Mungu akamkumbuka Nuhu. Na tutaona watu wengi waliokumbukwa na Mungu. Kwa nini sio mimi na wewe leo? Na Mungu akileta ujumbe, akileta neno, maana yake kama ni tunda limeiva kwa kuliwa. Maadamu amelileta neno hili la kutukumbuka, maana yake tayari wakati wetu wa kukumbukwa na Mungu umeshaiva. Haleluya, haleluya. Maana yake yale yaliyokuwa yanashindikana mwaka huu yatashindikana, kwa sababu Mungu ametukumbuka. Lililokuzuia halitakuzuia tena, kwa sababu Mungu amekukumbuka. Haleluya! Ongeza makofi mazuri kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu ameamua kutukumbuka. Mungu sasa ameamua. Kwa hiyo hata kama wewe huamini, hata kama wewe hukubali, lakini sikiliza nikwambie, Mungu hataacha kukukumbuka, Mungu hataacha kukutendea eti kwa sababu huamini. Sikiliza, kuacha kuamini kwako hakutasababisha Mungu asitende muujiza. Mungu atatenda muujiza, lakini kwa sababu ulikuwa huamini, hutafaidika na huo muujiza. Sasa si bora uamini, kwa sababu kutokuamini kwako hakutamfanya Mungu asifanye kitu. Kwa nini? Kwa sababu wakati umefika. Yaani wakati wa kukumbukwa na Mungu ukifika, Mungu huwa hajizuii. Kwa nini? Wakati umefika. Hata kama huamini, lakini ndo wakati sasa umeshafika, unafanyaje? Anachokifanya muujiza anaufanya, unaona kitu, lakini hutafaidika na huo muujiza. Kwa nini? Hukuamini mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja akaambiwa na Elisha, kesho wakati kama huu unga mzuri utapatikana, utauzwa lango la Samaria kwa bei nzuri. Lakini akasema, mwanangu, hamna. Yaani Mungu hata afanye mlango na madirisha mbinguni kwa njia hii, kwa hali iliyopo, hakuna kitakachotokea. Unga ulitokea hukutokea? Elisha akamwambia, wewe utaona, ila kula utakula. Maana yake aliuona muujiza, lakini hakushiriki, lakini hakufurahia, lakini hakuona hizo baraka, hakuziishi, ila kuona aliona. Chagua kuamini, kwa sababu usipoamini Mungu bado atafanya, alafu utaona, alafu sasa kuna faida gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama tupo tunatembea kwenye mwaka wa kukumbukwa na Mungu, maana yake uanze kujiseti kukumbukwa na Mungu kwenye yale unayotaka kukumbuke. Mungu atakumbuka, nimesema masomo yako. Hata yule anayetaka kuona kuolewa mwaka huu, Mungu atakukumbuka. Hutahitaji kuangalia itakuwaje, lakini ni kwa sababu wakati wa kukumbukwa na Mungu umeshafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichokushinda mwaka jana, hivi ninavyohubiri kimeshaanza kupoteza uwezo. Yaani kama kulikuwa na kitu kinakuzuia, hakuna kuvuka, hakuna kupata ile, hakuna kuhudumiwa, hakuna nini, ninavyohubiri hivi chenyewe kilichokuwa kinakuzuia mwaka jana kimeshaanza kupoteza uwezo. Manake hakitasimama tena mbele yako kukuzuia. Haleluya. Haleluya tena. Haleluya. Lazima tuone uaminifu wa Mungu.
Mwaminifu, tutauona uaminifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alimkumbuka Nuhu. Mungu alimkumbuka